Bali kabisa mtoto kama mimi kufanya kitu kimoja, weka mgeto. Weka mgeto. Kila kitu tunapokuambia. Na TV hizo mbili.
Kuna choo cha ndani?
Chote ndani kipo.
Penda.
Chote ndani kipo. Kwa sababu nilipokuambia na TV mbili, moja ya chogo afu moja ya flat. Yaani nilijua kabisa kuna Waswahili fulani wakijaga sehemu kama zile utasikia. Bwana mimi niekee chogo kwa sababu napenda ile inavyoonekana siri.
Ah, chogo mimi sipendi.
Ah, wewe upendi chogo? Mimi nitakuwekea flat.
Flat. Choo cha ndani.
Choo cha ndani.
Ah, mimi napenda ise.
Tena sasa umesikia? Choo cha ndani chenyewe ni cha kukaa. Yaani ukifika pale una sit una pause there.
Ah, cha kukaa sipendi sana.
Ah, upendi cha kukaa?
Napenda cha kawaida.
Ah, nitakupa cha kusimama basi. Au
Cha kawaida.
cha kawaida? Ah, cha kuchuchumaa.
Twende basi, twende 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 jua kali.
Yeah, sawa. Umesikia? Forget, subiri kidogo. Nataka tuongee. Kwa sababu kuna mama huwa anamwachiaga pale funguo yangu pale gate. Kuna mshikaji huwa anamwachiaga pale awe ana
Wewe kutembea nao wewe.
nitapoteza hani swiri. Unajua kazi zangu bwana, nimeenda hapa. Sasa naweza shika zangu funguo yenye kiti.
Ah, jua kali. Kwani huyo mama na yuko wapi sasa?
Ah, subiri sasa mimi naenda kumuona hapo chapo. Naenda kuletea. Wewe subiri hapa, subiri hapa. Subiri hapa dakika 5 tunachukua na kuja nayo. Kama funguo.
Fanya haraka basi, nimeshachoka kutembea, nimechoka kusimama, nimechoka kila kitu.
Haya haya. Nikisi basi hapo.
Mwa.
Mbona unakisije? Ah, nakuja. Aha, ndugu yangu.
Poa.
Vipi?
Kama kawa.
Kama kawa niambie.
Da, freshi.
Sasa nakuona umetulia.
Nakatakata kucha hapa tunajua tena.
Ni muhimu kwa sababu kucha hizo hapo wenyewe wazungu wanasemaga zina protini. Kwa hiyo hapo umeamua kukata protini yote.
Hamna, tatizo nikianza kula sishibi.
Ah, kwa zina ile
Tunaona ugali mwingine unabaki humu, kwa hiyo nakuwa sishibi vizuri. Niambie ndugu yangu.
Safi safi.
Vipi, mbona kama una daftari vipi unachangisha?
Hamna, kuna sehemu sasa nimekuwa nimeenda mwanangu. Huwezi amini yani nimepata mtoto. Sasa huyo mtoto kila nikikaa naye unaambia anaulizia, nataka niende geto kwako, geto kwako, geto kwako. Nikamwambia sasa ngoja nikupeleke geto kwangu. Unaona? Sasa mimi nikasema hivi nimemwacha hapa. Nikamwambia mimi naenda hivi kuchukua funguo kidogo kwa mwanangu. Umeona?
Ah.
Nikamfanyia mazingira unajua. Mimi leo unajua leo yani nikikuhesabia sana hata dakika 15 sichukui leo.
Au sio?
Yaani kwa sababu leo niko hai hai, wenyewe wanasema wazungu niko wote afu mkongo sijabeba.
Ah.
Kwa hiyo kawaida, unajua.
Sawa kweli.
Kwa hiyo chap chap. Kwa hiyo nifanyie hivyo. Hata Mathayo alisemaga tusaidiane, unajua.
Oh, unahitaji rizaka hii.
Mzaga.
Sawa kweli.
Hapa nilikuwa nakufungulia Mathayo mstari wa 7 nikionekana kama umegoma goma hivi nini kupigia hata Mungu kidogo.
Sawa kweli.
Wewe una roho mbaya hujajaliwaga yani japo.
Da, sinaga roho mbaya mwanangu.
Unajua mtu akikuangalia anaweza akasema huyu jamaa ana roho mbaya kutokana na jinsi alivyo, lakini mimi nakujua vizuri.
Haina noma.
Ungekaa kidogo ungepinda hivi ungekuwa korosho.
Da, safari njema mwanangu.
Haina shida. Sasa unipi hata zile nani wanasemaga zile gate pass zile kwamba ukirudi rudi na kitu fulani basi, unipi zile.
Hamna. Tunajetoa tena masela wote.
Avyo. Baridi haina noma basi. Titi. Samahani.
Ah, ulipochelewa na wewe.
Yaani wewe acha. Yule mama si nikamkuta yupo bwana.
Ah, mimi umeniboa kama nini.
Umeona? Nikamkuta yupo ikabidi sasa niende nimpigie simu, nimpigie simu ananiambia nimeweka chini ya uvungu, chini ya uvungu tena kufungua kaondoka naye, uliza nilifanyeje.
Unanitoa kwenye mudi. Nifanyeje?
Nikafika pale nikavunja ule mlango nikaingia mpaka ndani, nilipoingia ndani nikakuta nyama zimewekwa ndani ya kichosi, kuja nikadokoa, nikatoka nikatoka nje.
Kwa watu.
Mimi unaona?
Wewe uko sawa kwa unagodokoa kwa watu.
Sasa mimi twende bwana tukaanze.
Ni mdokozi.
Mimi sio mdokozi, rudisha Kiswahili chako vizuri.
Nini?
Nimechukua.
Unachukaje kwa kitu cha watu?
Poa.
Twende bwana bwana.
Poa, poa, poa. Poa. Poa mwanangu, nisikia au dharau? Wewe unajua nini mwanangu? Unajua mwanangu nilisahau kukata kucha moja mwanangu. Sawa mwanangu, sikia mwanangu, mambo gani mwanangu haya? Kitanda changu chenyewe kibovu. Afu mzigo kama huu hapa mwanangu, uone kwamba ile
Sasa makubaliano yanasemaje ndugu yangu? Mbona sasa unaanza kunifanya mpaka nifungue vitabu vya Rozari sio nini mtukufu bwana.
sawa, makubaliano tukubaliana vizuri, ila mwanangu mzigo sio poa mwanangu, zile chaga mbovu.
Sasa mimi nimekwambia basi. Sawa, tunaongea tu kama washikaji. Mimi nitapigia tu pale chini pale, hamna shida.
Ah, haiwezekani mwanangu, kitanda changu mwanangu. Chaga mbovu zile.
Kwa hiyo umekaza hicho kitanda, si ndio? Kitanda chenyewe si nani mbaomba mbuyu sijui.
Kitanda changu mwanangu, wewe jiongeze, tafuta sehemu nyingine mwanangu. Au sio?
Wewe unajiona tu mwenyewe na wewe una kitanda pale. Kwa unaona kile kitanda cha kulingia kabisa unakaa, mimi mwanao nimekuja na mazingira unanishindwa kunistiri.
Mwanangu kitanda kibovu mwanangu.
Basi kausha.
Zile nati zenyewe hazijakazwa vizuri.
Kausha mpaka asikie sasa, kausha nenda nenda.
Unaona? Poa.
Asu.
Huku tunaenda wapi?
Bwana twende jua kali, mbona mambo ya ajabu haya? Mimi mwenzio sipendi tabia hizi, afu za kusimama simama njiani kila saa kujichosha. Pale tunasubiri hiyo funguo, umenichelewesha mpaka basi eti. Twende tunaenda njia hii huku.
Hebu twende huko kwanza. Twende turudi kwanza. We pale umesema shangazi yako si sikakuachia chumba kile?
Unajua sasa nataka nikutolee maneno machafu. Nimekwambia umenichosha, umenisimamisha kwenye jua. Ni muda mrefu. Nafika hapa tena unaongea na kirafiki chako, bado hapa tena unanisimamisha, mimi sijapenda.
Sasa
Kama tunaenda bana twende tukamalize huku njia hii au huku.
huku.
Tunarudi tena huku. Eh! Nimechoka.
Sasa umechoka nini?
Eh, siwezi. Yaani kujichosha huko siwezi. Natafuta nini? Natafuta nini?
Sasa ndio maana nimekwambia.
Kuna almasi huko naenda kutafuta.
Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli.
Ah!
Basi ngoja niongee tu ukweli wangu.
Ongea. Ah!
Mimi bwana, mimi geto lenyewe lile nilikuwa nadundia. Nilikuwa nadundia.
Eh? Unasema?
Yaani geto ile nilikuwa nadundia.
Unadundia maana yake nini?
Yaani nilikuwa nagongea yani.
Wewe unagongea geto? Umri huu.
Sasa hapo yani hilo
Umri huu unagongea geto. Kuna TV, kuna flati, kuna chogo, kuna kichoo cha ndani, kuna chenjejeje. Ulikuwa unagongea geto? Hivyo una akili timamu kunitoa kote kule, kunitoa kote kule kote. Si bora ungekuja hata getoni kwangu. Mwanamke na geto, yani nina geto, tena sio geto, na room. Unakuja kunichelewesha mimi huku? Kumbe unagongea geto. Kwa kama mtu kenyewe kale unakagongea wewe geto, jitu zima kama wewe huoni hata haya. Sepu. Shenzi mkubwa wewe.
Ana kugongea beti geto vibaya. Kugongea geto vibaya. Siku hizi tunastiliana hapa mjini. Yule rafiki yangu na mimi lazima nistiri. Wewe leo unataka kunibabaisha mimi mpaka saa hizi mimi navua koti sasa hivi jua kali joto joto naambiwa.